Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Basi nawe usiyafanye marefu kuliko inavyostahili. Nimesikia. Swali la kwanza. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la pili. Tambua vipengele vya kimtindo katika dondoo hili, alama 2. Swali la tatu. Tambua toni katika dondoo hili, alama 2. Eleza sifa ya msemaji inayojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Na swali la mwisho, jadili vyanzo vya migogoro kwenye ndoa ukirejelea msemaji na msemewa. Jadili vyanzo vya migogoro kwenye ndoa ukirejelea msemaji na msemewa, alama 10. Muktadha: msemaji ni Yona, msemewa ni Sara. Walikuwa nyumbani kwa Yona na Sara ama nyumbani kwao. Ni baada ya Sara kumlalamikia Yona kwa kumlaumu eti anamchonganisha na wanawe. Vipengele vya kimtindo katika dondoo tunaona msemo usiyafanye marefu na kuna nidaa kuliko inavyostahili. Unaona alama ya hisi pale. Toni katika dondoo ilikuwa ni toni ya unyonge. Ukisoma utaambiwa Yona alisema haya kwa unyonge. Sifa ya Yona inayojitokeza kwa sababu Yona ndiye msemaji katika dondoo ni mwepesi wa kujirudi. Tunaona kwamba baada ya Sara kulalamika na kumwambia kuwa hiyo si hulka yake ya kuchonganisha baba na wana, basi anasema amesikia, anamuomba Sara asiyafanye marefu kuliko inavyostahili, kwamba amesikia. Kwa hivyo anajirudi haraka. Vyanzo vya migogoro katika ndoa ya msemaji na msemewa, yaani katika ndoa ya Yona na Sara. Tuna ukosefu wa watoto. Tunaona kwamba mgogoro wao mkubwa ulianza baada ya kukosa watoto. Pili, tuna ulevi. Tunaona Yona analewa na kutelekeza majukumu yake nyumbani. Tatu, utamaduni hasi. Imani kwamba mtoto wa kiume ndiye anafaa kurithi mali inafanya Yona na Sara waanze kuzozana, na basi pale kunakuwa na mgogoro. Pia tuna taasubi ya kiume. Tunaona kwamba Yona amebarikiwa, amepata watoto wa kike, lakini harithiki. Bado anajiona kama ambaye hana mtoto, eti kwa sababu hana mtoto wa kiume, na ndio maana wanakuwa na ile migogoro. Hata anamchapa Sara wakati amelewa, eti anataka mtoto wa kiume. Njaa imesababisha migogoro katika hii ndoa. Tunaona Yona akimgombeza Sara kwa sababu hajaandaa chakula. Ushauri mbaya pia unasababisha migogoro. Tunaona wanakijiji wakivuruga familia ya Yona wakati wanamshauri aoe mke mwingine ama akatafute mtoto kule nje. Maradhi ama ugonjwa pia umesababisha migogoro katika hii ndoa. Tunaona kwamba Sara anashindwa kumwandalia mumewe chakula kwa sababu ya kuwa mgonjwa. Sasa kule kutopika kwake kunaleta uhasama. Vile vile tuna tuhuma. Tunaona kwamba Yona anaona kama Sara humchonganisha na watoto wake, na lile jambo unaona linazua mgogoro. Sara hakupendezwa na jambo hilo na linamfanya amkumbushe Yona mengi magumu ambayo walikuwa wamepitia. Vile vile tuna tamaa, kwa sababu Yona ana tamaa ya kupata mtoto mvulana na tamaa yake inakuwa kubwa kiasi cha kumkosea heshima mkewe na hata kumchapa. Hivyo basi pale tunaona kuna migogoro. Uhaba wa hela vile vile unasababisha migogoro. Tunaona Yona akikasirika wakati Sara anamkumbusha eti Neema humtumia pesa za kununua dawa.